Roho huwa inauma nikiona Gairo kuna kitu kiko cha hovyo, huwa mpaka roho inauma kwa ajili ya Gairo. Lakini kuna heka 3,000 za umwagiliaji Rukando ambazo hizi zitaenda kuondoa umaskini kwa watu wa Gairo, zitakuwa pale Rukando. Hizo zote ni za serikali. Kwa Malimbika mkandarasi ameshapewa tayari, linajengwa, litakwenda nyuma mpaka Mjiriri. Watu wa Mjiriri watalitumia huko huko, litafuga samaki, litamwagilia na watu wa Mjiriri. Na pale chini, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitoka Ngirori kama unaenda Kibeja kwenye kale kakona, kuna bwawa nako kubwa sana linajengwa pale la zaidi ya bilioni 3. Na pale Lubeo pana mabwawa 4 ya kufuga samaki. Haya yote yanajenga. Na haya mabwawa ya nini haya? Ya kuondoa umaskini kwa vijana. Tuna Meshugi, tuna Mkalama, tuna hapa Msingisi ile, lakini kisima cha maji kitachimbwa na serikali, watalikiwa mapaipu drip irrigation, lakini sio kwamba nachaguliwa Gairo tu. Kisitwi, Talagwe, Idibo na nani hapa Chakwale. Hao watachimbiwa visima, watawekewa pipe ili wananchi watakuwa wanamwagilia, watakuwa wanalipa gharama ya umeme. Kuna mfereji wa bilioni 1 na milioni 400 unatoka kule zile nyumba zamani naita kwa Kalaita, sijui siku hizi kwa nani, Tangini kule. Unatoka Tangini utapita kule nyuma, utakwenda mpaka kwenye lile bonde la Mjiriri, utajengwa kwa zege, utashuka mpaka pale kwa Mandekero, utashuka kile kidaraja, alafu utajengwa mawe makubwa sana ambaye atakwenda kuingiza kwenye daraja kwa ajili viwanja na hizi nyumba za Mamboya na sehemu wapi wasipate tena mafuriko na maeneo yote ya Mamuli. Kwa hiyo Mamuli pamoja na Mamboya Kichangani, habari ya mafuriko sasa msahau. Kuna vidaraja
Zangu, kwa nini nimeomba tena nafasi hii? Yako mambo ambayo sijayakamilisha kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niyaseme kwa uchungu kabisa. Wananchi wangu wa Mjiriri, tulikuwa na kero kubwa ya maji na umeme, lakini hivi sasa nimeamua nigombee tena kwa sababu nina uhakika ndani ya miaka 5 hii kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi tutapeleka maji Mjiriri bila shaka na bila matatizo yoyote. Na yako mambo ambayo yamesababisha niombe, ndugu zangu, huko umeme Mjiriri haujafika, lakini uko taratibu. Tumeongea na meneja wa Tanzania wa umeme, Mheshimiwa Bunge alimpigia simu mbele.